Vyeti vya kimataifa vya nyota moja vya waamuzi na majaji katika mafunzo ambayo yalifanyika mwaka jana kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Jumla ya wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo walikuwa 39 na walitoka katika nchi 4 tofauti. Tanzania ikiwa na wanafunzi 29, Kenya ikiwa na wanafunzi 8, Uganda mmoja na Namibia mmoja. Na katika upande wetu wa Tanzania waliweza kuhitimu ni 26 kati ya wale 29, watatu hawakuweza kumaliza kutokana na changamoto mbalimbali, waliishia njiani. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wao mkubwa wa kuendeleza mchezo nchini Tanzania. Na pili, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania Bi Neema Msita kwa kuweza kushirikiana kwa ukaribu kabisa kwa niaba ya serikali kuwezesha mafunzo haya ya kimataifa kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Ikumbukwe baraza walitudhamini tiketi za ndege za kwenda na kurudi kwa wakufunzi wetu wawili, mmoja akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi na majaji wa shirikisho la ngumi duniani IBA, Bibi Sadi Martina Duffy alitoka nchini Ireland, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi wa Afrika ndugu Rajkumar Godavari Singh kutoka Mauritius, ambao gharama zao za tiketi za kuja na kurudi zilitolewa na Baraza la Taifa la Michezo. Baada ya mashindano ya Jumuiya ya Madola yalifanyika Birmingham, ambapo Tanzania iliweza kuibuka na medali mbili baada ya miaka takriban 16 katika mashindano ya kimataifa, ambapo katika medali hizo mbili, tatu, mbili zilikuwa zimetoka mchezo wa ngumi. Alielekeza na sisi tuliyopokea kama shirikisho na tumeanza kutekeleza kwa vitendo. Alituambia tuhakikishe tunaandaa waamuzi katika level za kimataifa ili katika mashindano makubwa kuanzia ngazi za Afrika mpaka duniani, kipo mashindano makubwa kama Olympics, Jumuiya ya Madola na mengineyo, basi tuwe na wawakilishi katika michezo hiyo. Na sisi kama shirikisho la ngumi Tanzania tumeweza kulitekeleza kwa vitendo na tumejionea mwaka jana tumeweza kufanya mafunzo kwa mara ya kwanza. Haikuwahi kufanyika mafunzo ya waamuzi na majaji katika nchi hii, na tuliweza kuyafanya kushirikiana na Baraza la Michezo na tuweza kupata waamuzi hawa 26. Lakini pia tuko tuna bahati katika mafunzo haya tuweze kupata kuchaguliwa mwamuzi mmoja kwenda kushiriki kusimamia mashindano ya ubingwa wa Afrika kufanyika Kinshasa Oktoba 2024. Na katika kozi ile ukiacha yule mmoja kutoka Tanzania, pia tulibahatika katika wale kutoka nchi zingine za jirani pia walipata bahati ya kuteuliwa mwamuzi mmoja kutoka Kenya, Uganda pamoja na Namibia. Kwa ujumla ya waamuzi wanne kati ya waamuzi 30 waliosimamia mashindano ya ubingwa wa Afrika mwaka huu, mwaka 2024, wameisaidia Tanzania, lakini pia tumeenda hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tutakata tamaa na nimewaahidi kwa mwaka huu tutahakikisha tunafanya mafunzo pia ya nyota ya pili kwa ajili ya hawa kuendeleza kupata nyota ya pili, na pia kuhakikisha tunaongeza wengine wa nyota moja, na tutahakikisha mpaka mwisho wa mwaka huu pia tuweze kupata wa nyota ya tatu ambayo ni nyota ya juu kabisa, ambayo ukiwa nayo hiyo unaweza kuitwa kwenda kusimamia mashindano kama Olympic na ya Jumuiya ya Madola.
Kwa hii ni faida nilizozipata, kwanza nimejifunza vitu vingi na nimeweza kujua sheria nyingi sana ndani ya ringi na nje ya ringi. Nimejua zaidi vipi kumhandle boxer, nimejua vipi kama referee ninatakiwa nifanye nini kwenye ringi zaidi kuliko nilipokuwepo. Sasa kwa hapa nilipofikia, lazima nitaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, BMT, Baraza la Michezo, nitawashukuru na BFT. Pia nitawashukuru na TPBRC kwa kunipa nafasi kule, ndio maana nimekuja kujulikanika huku na nimeweza kufanya hivi.